Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kitu kikubwa ambacho kimeweza kutufikia kwa sasa hivi ni kuhusiana na Diamond pamoja na Rayvanny Vanny Boy. Unajua pale awali kulikuwa na maneno ambayo yalikuwa yanatapakaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Rayvanny kapotea, Rayvanny katoka WCB, Rayvanny sijui yuko wapi, mambo ni mengi kwa kweli.
Ya sana. Ya, wewe siku moja uliwahi kusema kwamba Rayvanny bana atakuwa alikuwa na matatizo ya kifamilia na watu wakuja kusema kwamba Rayvanny bwana siku hizi haonekani WCB au ameshajitoa.
Yeah.
Unakumbuka uliwahi kusema kwamba atakuwa na matatizo ya kifamilia, na kweli kuna za chini chini zilisemekana kwamba walikosana na mke wake, baadaye wakawa amemrudisha tena, baadaye ikaonekana mke wake tena amezingua, akawa akaamua kuachana. Kwa maana yake huenda ule mgogoro wa kifamilia ulikuwa unamtesa sana. Kwa jamaa akaonekana yupo kimya sana, hata mambo ya muziki hahusiki.
Okay.
Baadaye akaja kumuona kwenye karantini akawepo, lakini tena baadaye akapotea baada ya karantini.
Watu wakaanza kujiuliza yuko wapi jamaa?
Jamaa ameenda wapi tena? Baadaye kwenye Big Sunday ndo akaja akapia sasa na ile tetesi ya kuuliza umejiondoa WCB, akawa ameulizwa na baadhi ya wanafunzi, kwa sababu ile Big Sunday itakuwa inahusisha wanafunzi wa kutoka vyuo tofauti tofauti.
Kwenye Big Sunday Live. Yeah.
Akaulizwa, vipi tunasikia kwamba umeshatoka WCB na vipi ukisema kwamba uondoke utaenda rekodi gani?
Yeah.
Na alisema kwamba WCB for life, na mimi siwezi nikaondoka pia WCB kwa sababu ndio pendo nyumbani. Na sema na nikisema kwamba niondoke sio kwamba naenda kuwa chini ya lebo nyingine, labda mimi mwenyewe nianzishe lebo 10. Unaona, manake akathibitisha kwamba bado yuko WCB. Ila sasa watu kwa wanabaki ile baadaye Rayvanny amekaa kama siku ngapi ndo akaja akaposti baadhi ya wasanii ambao anataka kufanya nao ngoma wengi sana.
Ya, walikuwa ni wa kimataifa zaidi. Kolabo zilikuwa kolabo kama 10 na kitu.
Yeah, zilikuwa nyingi sana, Patoranking wengi sana, na aliwataja wasanii ambao Patoranking ambao namkumbuka haraka haraka, kuna yule nani Nigeria mwingine, kuna Swizz Beatz, kuna yule dada yule alimba nao ile nanili Pepeta ya, kuna wengi wengi sana, na mwingine kutoka Canada, ulikuwa na wasanii tofauti tofauti wengi sana.
Nyingi sana. Watu kutoka Nigeria, South Africa, sijui wapi huko. Kuna Swizz Beatz alimtaja pia. Yeah.
Na kwenye ile list ambayo alikuwa ametaja wasanii aliyomtaja Diamond pia kwenye list, kwenye ile wale wasanii ambao alikuwa mwaka huu anataka kufanya nao kazi, na kwenye list akawa amemtaja Diamond.
Yeah. Kwamba pia naye atakuwepo kwenye hizo collab ambazo Rayvanny Vanny Boy anataka kuzitoa mwaka huu.
Hata haya anataka kustoa ya
Na watu wengi walianza kuhisi kwamba itakuwa ni albamu kwa sababu haziwezi kawa collab nyingi hivyo kama yani 10 na kitu alafu ikawa ni nyimbo moja moja.
nyingi kiasi kile ya
Watu wengi walihisi kwamba ni nini ni albamu ambayo inataka kutoka kati ya yani kutoka katika record label ya WCB chini ya uongozi wa Rayvanny Vanny Boy.
inaandaliwa
Unaona?
ya watu kama maswali mengi sana wakasema, ya sawa, tumeshaelewa umepost picha unatoa na wasanii, je, unatoa muziki lini? Mashabiki wa Rayvanny wakawa wanalalamika, mashabiki wa Diamond pia wanamhitaji Diamond bana, mtaa kama vile umepoa sana. Kuna juzi nilikuwa nasoma, kuna post jamaa alikuwa amepost nasema kwamba hivyo sisi wachoma muziki wale wanaobani CD bana, Diamond mwachia ngoma mpya, maana sisi huko hatuna wateja sasa hivi. Wanajua wateja sisi tunakutegemea
Hadi watu wanaochoma muziki wanalalamika.
Wanalalamika kwamba ise mtu bana ngoma bana huku mtaani wateja hawaje kwa sababu hauna kitu kipya. Wimbo wako mpya ulikuwa ni ule wimbo wa mwisho wa Diamond ulikuwa ni ule ambao amefanya Chris Beats, ule ambao ameshirikishwa na Chris Beats yule ya si inaitwa Ibo Abe Abi ya ile ndio ngoma yake ya mwisho ambayo watu kwa kidogo uliamshamsha mtaa, lakini haikukaa sana, hata YouTube trend ikawa imeshushwa chini na ikawa imeshikiliwa mpaka sasa hivi kwenye YouTube trend ya Harmonize ipo namba 1 na namba 2.
Jeje. Okay. Ile Abe. Abi. Harmonize.
Kwa sasa mashabiki kama vile wana design mfano wanalalamika bana. Unaona Diamond bana toa ukiwa Diamond kwa kiposti watu wanakuja comment, Diamond nataka utoe ngoma, Diamond toa ngoma. Na Samu SK juzi kati pale alikuja akaposti akasema mwambieni sasa Simba, mimi nawaagizeni mashabiki nendeni kwenye page ya Diamond mka comment kwamba tunahitaji, amesema tunataka video mpya, yani ngoma mpya sasa.
Mwambieni Mendes.
Na watu kweli wengi walienda kule kwa Diamond wakawa na comment, ametuagiza utoe kitu kipya, kumbe ikawa surprise bana.
Kwamba Mendes bwana akatuagiza. Yeah. Ni kama vile surprise bwana, ilikuwa ni jana usiku.
Yeah.
Jana usiku Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kututonya kipande kifupi cha video ambayo leo bwana anaenda kuiachia. Na hebu tumsikilize hapa Diamond akisikiliza hii ngoma kwa mzuka kabisa. Tumsikilize hapa alafu tuje tuangalie comment za watu wanasemaje.
Mwaga maji tucheze kama kambale, leo ni Vanny Boy yupo na mtoto wa Tandale.
Sasa kama ambavyo umetoka kumsikiliza aisee, kwanza jamaa na mzuka.
Sana hii ngoma anaisubiri kwanza, yani ngoma fulani ambayo ina vibe la hatari. Unajua yani japokuwa ni kipande kidogo sana lakini kina vibe la hatari. Kwanza cheki jamaa alivyo, cheki alivyoinama kwanza. Anasikilizia afu anakuja ile Si ana kama vile anashtuka. Unajua mara kwanza mimi nipoona hii clip nikajua labda ni ile timu ya vumbi.
Yeah, of course, yeah.
Unajua mahadhi ilivyo ya inataka kufanana na timu ya vumbi, lakini ngoma ni kifupi ni kwamba hii ni kitu kipya na anatusanua.
Ukiangalia mahadhi, yeah, of course.
Naona wanafunzi wanalalamika bana, aisee Diamond unatukosea bana. Yaani unatoa kitu kipya alafu tunafungua shule Jumatatu. Kwani usingetusikilizia kwanza kidogo hata ukasubiri subiri, kwani usingetoa mapema kimi hatujaambiwa kufungua shule tukaburudika na wewe. Sasa wanalalamika sana wale wa sasa ni wale wa watu wa boarding, kwa sababu unajua wale wenyewe simu inabidi waache nyumbani kidogo, wale si unajua hamna club, hamna wapi kwenda tena, kuna baki ni shule shule, na sisi ni mwendo wa afisi, yani kupiga shule kama huna akili.
Kwa wanafunzi wanalalamika. Kwa kula hamna maklabu, hamna mateki manini.
Umeona ni hatari sana.
Kweli.
Kwa bana Diamond na Rayvanny, hiyo ngoma ni ya Rayvanny.
Yeah.
Ni ya Rayvanny kwa kamshirikisha Mondi.
Mondi mwenyewe.
Sasa unajua hawa watu wamefanya kazi nyingi sana.
Rayvanny na Mondi wamefanya kazi nyingi.
Wamefanya kazi
Alafu design kama wote wanakuwa na fiti kwenye yale magoma ya kuchezeka.
ya sana sana.
Hawajai kufanya kazi ya kitoto sijui ya kule, yani hamna.
Hamna, hamna. Kwa sababu tukiangalia Mwanza Mwanza ipo ikaja kafungiwa wakaliplace Tetema wa
Ni Tetema. Ambayo Tetema ika cross border kinoma.
ya unajua yani tuseme tu wale watu kidogo kama vile washapatana kidamu.
Yeah, chemistry alafu inaendana.
Washapatana, yani chemistry yao combination yao ishakubalika, kwa sababu ukija ukiangalia ile ngoma ya kwanza anatoa Rayvanny anashirikishwa na Diamond ile Salome, ilitembea sana na Diamond, ile ngoma ilisikizwa sehemu tofauti tofauti na akajivunia pia.
Kweli.
Baadaye tukaja kumwona tena alitoa ngoma nyingine na Rayvanny, Ayena akaja akatoa tena ndo huyu akashirikishwa sana tena Diamond, akashirikishwa kwenye Mwanza wakaifungia serikali, akatoa Tetema ya Rayvanny, akashirikishwa Diamond, baadaye akaja akatoa tena Timu ya Vumbi.
Ayena. Oh.
Kwa maana ni ngoma ngapi sasa ambao wamefanya za wawili? Ni kama nne hivi kama ya, kwa maana yake watu wamepatana sana, wamepatana kiukweli na ngoma inatembea.
Nyingi sana, ni kama 4 5, unaona? Kwa maana yake hii itakuwa ya 6. Unaona? Ya, naona hapa comment za watu hapa ni nyingi sana. Diamond Platnumz kitu ambacho alikuja kukiandika hapa ni baada ya kuposti hiyo ngoma akaandika tu kwamba moto, alafu akaweka hashtag akamtagi pale Rayvanny Vanny Boy. Unaona? Naona hapa wa kwanza hapa anasema kwamba leo ni sikukuu, mambo ni moto tu. Kuna mwingine anasema kwamba mkubwa, kwa hiyo unataka kutuambia leo ni miziki ya miziki. Kuna mwingine anasema kwamba amkeni amkeni, hilo goma ni tamu balaa. Kuna mwingine anasema kwamba piga kazi kaka, tunakukubali sana. Kuna mwingine anasema kwamba Simba kama Simba. Kuna mwingine anasema kwamba we drop jamani, anasema jamani drop that shit. Kuna mwingine anasema kwamba Simba tunakukubali mno. Kuna mwingine anasema kwamba drop that shit. Unaona, kuna mwingine anasema kwamba Simba wewe ni moto. Kuna mwingine anasema kwamba balaa leo ni zito. Nadhani leo kule kwenye YouTube mambo yataenda kubadilika.
Leo mambo yanaenda kubadilika. Kwa wale Harmonize tumuongee vibaya, lakini huyu hapa jamaa ana mapokezi makubwa sana.
Kweli.
Alafu kibaya zaidi sasa wametoa wawili, wanatoa wawili, maana yake ni Rayvanny.
Amekaa kwa muda mrefu.
Hii ngoma ni ya Rayvanny lakini watu wanaichukua kama itakuwa ngoma ya Diamond. Yaani sijui ni kwa nini inakuwa ya wote.
Yaani itakuwa ya wote, itakuwa ya wote. Yaani wanachukulia ni kama vile Rayvanny, wanachukulia pia kama vile Mondi, yaani hawamweki mtu mmoja.
Wanapost kwa inapokuja kupostia labda inaweza kuwa kwenye account ya nani? Ya Rayvanny au okay.
Si ya kwake Rayvanny, sasa kwani Rayvanny hii ngoma ni ya Rayvanny.
Okay. Ya Rayvanny.
Kwa hiyo kama ni ngoma ya Rayvanny it means kwamba yani it means kwamba ile ngoma itawekwa kwenye account ya Rayvanny kwa sababu Rayvanny ana milioni 1.
Account ya Rayvanny kweli. Yeah.
Subscriber. Kwa hiyo ni mtu mkubwa sana.
Mkubwa sana.
Kwa hiyo hawezi hata kabustiwa na Mondi, hamna hicho kitu.
Mondi, ila ngoma itafika mbali sana.
Ngoma itafika mbali sana. Kuna mwingine anasema kwamba hatari sana, kuna mwingine anasema kwamba achia hiyo Simba.
Yeah, watu wanaisubiri kwa hamu.
Kuna mwingine anasema kwamba Simba tunakubali sana. Kuna mwingine anasema kwamba kufuru tena. Kuna mwingine anasema kwamba Simba I love you. Kuna mwingine anasema kwamba Simba wewe ni moto wa kuotea mbali. Vile vile nimeona hapa Diamond Tweet naye pia ameweza kuposti ngoma. Unajua zile ya au ni wale mashabiki ndakindaki wa Diamond Platnumz.
Rayvanny pia ameposti.
Ya Rayvanny pia naona kule kwake pia kaiposti.
Yaani familia ya WCB yote wameposti ngoma hii.
Unajua zile.
Yeah.
Ukiangalia hapo hivi anasema kwamba Tembo wa kwanza hapa anasema kwamba serious vibes.
Yeah.
Chui featuring Simba. Unaona kuna mwingine anasema kwamba Tembo rudi shuleni jamani, ona matokeo ndio haya. Mondi bado babalao. Unaona kwamba wanamshauri sasa kwamba Tembo hebu rudi shule kidogo kwa sababu balaa la Simba design kama halikubaliki, yani design kama hautoliweza.
Yeah.
Kuna mwingine anasema kwamba it's crazy.
Yeah.
Kuna mwingine anasema kwamba oh, kama ndio hivi basi mmekwisha. Unaona, kuna mwingine anasema kwamba Simba tunawakubali mno. Unaona, kuna mwingine anasema kwamba hilo goma kama naliona hivi.
Litavunja rekodi. Kuna mwingine anasema kwamba Simba kama Simba. Kuna mwingine anasema kwamba unguruma Simba. Kuna mwingine anasema kwamba tembo raundi hii mpaka arudi shule. Kuna mwingine anasema kwamba waliokaa lazima wasimame, Simba na chui wamekutana, lazima swala watimue vumbi, huku akichetema kwa woga wasahau kushuka Nyegezi.
Hapa ameunganisha nyimbo tatu, wimbo wa Timua Vumbi, afu Tetema, afu na ile Mwanza Nyegezi.
Nyegezi ile.
Kwa hapo kwamba watu lazima wakishakutana Simba na Chui, swala la timua vumbi, afu watakuwa wanatetema, watu watakuwa wanatetema, wasisahau kushukia Nyegezi.
Swala timua vumbi.
Ni hatari sana.
Unaona? Huyu hapa mwingine anasema kwamba eti da jamani, Konde Boy pole sana.